Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo tulipata taarifa ya kijana mdogo ambaye ametoka nchini Kongo, amekuja jijini Dar es Salaam kwa lengo moja tu la kumtafuta Harmonize. Yaani yeye anahitaji kukutana na Harmonize. Hii imekuwa ni ajabu sana, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 14 amefunga safari kutokea nchini Kongo akiwa yeye peke yake, kaja moja kwa moja mpaka Tanzania na lengo lake ni kukutana na Harmonize. Sasa mbele yako niko na mama ambaye kwa namna moja ama nyingine amempokea kijana huyu, lakini pia pembeni tupo na huyu kijana mdogo ambaye atatuambia kwa nini amekuja Tanzania na kwa nini amemfuata Harmonize. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari yako?
Salama mzima.
Nataka kujua ilikuwaje ulimpokea huyu kijana?
Huyu kijana kwanza kabisa hajafikia kwangu. Huyu kijana alivyotoka kwao Goma, amekuja moja kwa moja, alivyofika Ubungo akakamatwa na polisi. Alivyokamatwa na polisi, polisi wakamhoji pale, akawaambia yeye amekuja kutokea Kongo, amekuja kumuona Harmonize. Wale mapolisi wakampeleka migration. Walivyompeleka migration, kule migration amekaa siku 4. Kwa migration wakamtafuta mkongo mmoja hivi, ndio wakamkabidhi huyu mtoto, wakamwambia mkamfanyie process za kumsafirisha. Kwa sasa wakati yule jamaa anataka kumpeleka huyu dogo station ya treni ya Pugu, ndio alipita kwangu mimi. Akaniambia kuna mgeni nampeleka, huyo kijana nafahamiana naye mimi. Akaniambia nampeleka huyu kijana Pugu. Nikamwambia ametokea wapi? Akaniambia ametokea Kongo. Mimi sikufuatilia sana kwa sababu na yule kijana pia naye ni Mkongomani. Sikufuatilia sana, wakaondoka wakaenda Pugu. Wamekaa huko Pugu, baadaye wakarudi tena wote. Huyu dogo yuko na mabegi yake. Nikamuuliza mbona mmerudi? Akaniambia treni hamna. Wametuambia twende saa 2 usiku, wakarudi. Sasa wakati tena wanarudi ile jioni, wakapita tena kwangu. Akaniambia ndio tunaenda mida kama ya saa 10. Ndio tunaenda station tena. Nikamwambia sawa, wakaenda. Hapo sijajua chochote kinachoendelea. Nikamwambia sawa, wakaenda. Wamefika kule tena wakaambiwa treni hamna, itaondoka saa 10 alfajiri. Wakarudi. So walivyorudi mimi nikamuuliza kwani huyu dogo ni nani? Mbona naona uko naye wakati najua sio mwanao wala nini? Akaniambia huyu dogo ametoka Kongo, Goma, kaja kumuona Harmonize. Ndo akanielezea kama yaliyomkuta dogo kote huko alikopitia, akanielezea. Nikamwambia sasa kama vipi msiondoke naye, nimpeleke akamuone Harmonize kwa sababu kiu yake ni kumuona Harmonize, acha nimpeleke. Akaniambia subiri kwanza tumpeleke station. Kama tukikuta station treni hamna tena ndio ataenda akamuone Harmonize then ataondoka. Nikasema sawa. Sasa walivyoenda kwenye treni tena wakaambiwa saa 10 treni hamna, sijui naondoka saa 2 asubuhi. Nikamwambia sawa. Walivyokuja wakaniambia, nikamwambia sawa. Kama treni hamna ngoja mimi nimpeleke. Mimi nikajua kumuona Harmonize ni kitu simple, sio process kubwa kama hivi. Nikamwambia basi dogo muache huyu, nimpeleke akamuone Harmonize, akishamuona Harmonize ataondoka. Akasema sawa. Ndio mimi nikampigia simu rafiki yangu. Rafiki yangu akanipa namba, akaniunganisha na mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari akaja pale akatuhoji. Ndio hivyo ilivyokuwa mimi nilivyomfahamu huyu dogo.
Okay, na mazungumzo yako wewe na dogo kwa takribani siku 4 ambazo amekuwa akiishi kwako, anataka kuonana na Harmonize kwa ajili ya nini?
Kasema tu yeye ni mshabiki wake, anampenda sana Harmonize, kwa anataka amuone Harmonize apige naye picha. Basi ndio kiu yake. Kasema anataka akimwona Harmonize tu apige selfie, basi yeye arudi zake kwao Kongo. Ndio.
Okay, sawa, labda tupige story na dogo pia. Dogo, mambo?
Poa.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Moses Baseme.
Umetoka wapi?
Mimi natoka Kongo.
Umekuja Tanzania kufanya nini?
Nimekuja kumuona Harmonize.
Okay. Kwa ajili ya nini?
Kuja kumuona Harmonize kwa sababu nampenda sana.
Unampenda sana. Nini kinakuvutia kwa Harmonize?
Mimi nampenda sana tu.
Okay. Tanzania kuna wasanii wengi sana. Kwa nini wewe ulimchagua Harmonize?
Sababu anaimba muziki mizuri.
Okay.
Nataka utusimulie kiufupi safari yako ya kutoka Kongo kuja Tanzania. Ulitoroka kwenu ama uliaga?
Mimi niliaga kwetu.
Okay, ulimwaga nani?
Baba.
Okay, tusimulie kwa ufupi ilikuweje?
Si mimi. Tangia ngaliki darasa la 4 nilikuwa nasumbua babangu anipatie nauli ya kuja huku Tanzania kuja kumuona Konde Boy. Namsumbua babangu, sasa alipataka hela akanambia, dogo, kamata hii hela uende muona sasa mwenye ulikuwa nataka enda ona. Akanipatia hela, akanisindikiza mpaka kwenye uwanja wa ndege. Akasema uwanja wa ndege siwezi panda ndege kabla sina kibali. Akasema urudi na udogo utakuja umrudisha siku hiyo anapata kibali. Nikisema mimi siwezi lala huku tena, ngoja nipite mpakani. Nikapita mpakani, wakanilomba, nikaenda panda bato, wakanilomba 10,000, nikapita mpakani, nikafika Bukavu. Bukavu nikapanda 10,000 tena, wakanifikisha Uvira. Uvira nikapanda yani ven dolari ikanifikisha Kigoma. Kigoma nikikaa pale nikanunua baskeli. Alafu nikikaza tiketi nikanilipeleka sasa Ubungo. Huku da. Nikafika Ubungo, kuna mwanapolisi alikuwa anapita pale, akatafuta niiba baskeli na begi langu. Nikikamata ile begi akatafuta kuniiba, njoo ule mwanapolisi akaniuliza unatoka wapi? Nikimwambia mimi natoka Kongo. Na mkuja kufanya nini huku? Nikisema nimekuja kutafuta Konde Boy. Akanipeleka kwa wanapolisi, akisema huyu mtoto yuko shida, anakia tafuta huyu mtu Konde Boy. Akisema wewe dogo unafaa urudie kwenu, jua una kibali chochote, utalala prison siku 4, alafu tunakurudisha kwenu nyumbani. Nikelala prison, njoo akaenda lita mkubwa wa Kongo wa kusafirisha watu wa Kongo, akakuja akamwambia anipeleke kwetu. Njoo alikuwa anaenda nikatia tiketi, wakamkabidhi mwingine mtu alikuwa anaenda nikatia tiketi, njoo alikuwa tulikuwa tunaondoka sasa kwetu nyumbani, anaenda nipitia kwenye train. Hao dada tukekuwa anapita pita pale kusaluni, njoo akamuuliza vipi bwana unapita pita na udogo? Njoo akasema udogo kwa shida na hakuna maelezo sasa shida yake. Alikuja kumuona Harmonize. Baki ataona Harmonize atimize ndoto yake arudi kwao nyumbani. Mwache. Train ilikuwa itaondoka mpande ya saa 2 ya usiku. Tukeacha tena ile wakesema twende, tukilala sana. Asubuhi kumbe ndio treni iliondoka, hatukukuwa tunajua. Tukisema basi ubakie tuone kama utaona Harmonize. Njoo tulikuwa chunga sasa tuone kama tutamuona.
Okay. Ukipata nafasi ya kukutana na Harmonize utamwambia nini?
Mimi piga naye selfie alafu mimi narudi kwetu nyumbani.
Okay, kwa hiyo shida yako kubwa ni ukutane na Harmonize na upige naye selfie basi. Okay, unaonekana una umri mdogo. Uliwezeje kuja peke yako?
Mimi nilipenda tu nikuje peke yangu sababu mimi nampenda.
Okay, nyumbani unaishi na nani? Baba na mama unaishi nao pamoja wote au unaishi na mzazi mmoja?
Naishi na baba na mama.
Mama yako yeye alisemaje wakati ambao ulikuwa unakuja huku?
Alisema mwache mtoto aende timiza ndoto yake.
Okay, kwa hiyo baba yako na mama yako wote wamekuruhusu uje Tanzania kwa ajili ya kukutana na Harmonize.
Ndio wote waliniruhusu.
Okay. Kwa upande wako we mama, mtoto mdogo wa miaka 14 unaweza kumruhusu afanye safari kwenda nchi nyingine?
Hapana, kwa mimi binafsi siwezi kumruhusu mwanangu aende nchi nyingine. Na sio tu miaka 14, kabla hajafikisha miaka 18 siwezi kumruhusu. Ndio maana alivyofika huyu dogo kwangu nikamwambia naomba namba ya simu ya baba yako ili niongee naye. Sema bahati mbaya dogo alivyofika mpakani mwa Tanzania na Kongo, ile laini yake ikakata, ikawa haifanyi tena kazi. Kwa dogo akaitoa ile line, sijui kwa anataka kufanya nini, akaitoa ile line kwenye simu. Kwa majina yote hamna kwenye simu yake. Kwa ndio maana nikawa nimekosa mawasiliano na baba yake. Kwa sijawasiliana na baba yake wala sijawasiliana na mama yake. Nilitaka niwaulize kwa nini mmemruhusu dogo Maana ni mtoto mdogo sana, miaka 14, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ni tatizo sana.
Okay, jitihada zako sasa za kumkutanisha huyu dogo na Harmonize ziko vipi?
Mimi baada ya kumpigia simu rafiki yangu anafanya kazi TBC. Kwa hiyo nilivyompigia simu nikamwambia rafiki yangu kuna mtoto mmoja hapa, nikamuelezea story ya huyu dogo. Akaniambia ngoja nikuunganishe na TV gani nimesahau. Ni huyo kaka anafanya kazi TBC. Akaniunganisha naye, nikaongea naye yule kaka akaja akatuhoja hapa na dogo, akatuambia basi sisi hii clip moja tutamrushia manager wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize kama atakuwa na nia ya kuonana na huyu dogo, manager wake akishaiona tu akimpatia, Harmonize atamtafuta dogo. Lakini naona mpaka leo kimya.
Okay, mwambie neno moja Harmonize wakati huu.
Harmonize, naomba umsikilize huyu dogo. Dogo ndoto yake ni kuja kukuona wewe. Kwa hiyo naomba umsikilize dogo na kuomba chonde chonde uje umuone dogo, mpiga naye picha. Dogo anataka kupiga picha tu, hataki chochote kutoka kwako. Anataka kupiga picha tu ili aende kwao, aende akawaoneshe. Ndio ndoto ya dogo.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, tumesikiliza maelezo ya mama, lakini pia tumesikiliza maelezo ya kijana mdogo mwenye umri wa miaka 14 ambaye ametoka nchini Kongo kuja Tanzania kwa lengo moja tu la kukutana na Harmonize and then kupiga naye picha tu. Mpaka sasa dogo huyu anahitaji kukutana na Harmonize. Tutaendelea kufuatilia zaidi itakuweje, je, atafanikiwa kukutana na Harmonize? Unachotakiwa kufanya ni kustay tune hapa hapa. Dogo, mwambie kitu kimoja Harmonize.
Harmonize. Mimi nampenda sana Harmonize.
Okay, asante sana.